Wengi wanawafahamu, wasiowafahamu basi ndio hawa leo.
Bismillahi rahmani rahim. Kuhimidiwa ni kwake Allah ambaye amemteremshia mja wake kitabu, kitabu ambacho kimewabashiria waumini watendao mema juu ya ujira wao na waovu juu ya uchungu wa adhabu. Mola ambaye alitakalo yeye hukuwa just kun fayakun, kinakuwa pasi na sababu. Mola aliyesimamisha mbingu saba bila nguzo, na hata ukijiuliza imekuwaje hutoipata jawabu. Ametakasika aliyemchukua mja wake usiku mmoja kutoka msikiti mtukufu mpaka msikiti wa mbali, na anastahili sifa Bwana wa viumbe vyote, muumba wa mbingu na ardhi, wa bara na wa bahari, milima na majabali. Bwana aliyeumba moto ambao nao mkali, kisha akaumba pepo yenye mito ya asali. Sasa ipi kati ya neema za Mola wako ambayo huikubali? Amemuumba mwanadamu toka kwa pande la damu, katika umbile zuri akampa ufahamu, kichungu kitamu, halali haramu. Kaibainisha pepo malipo ya waja wema, ili walio waovu malipo ni jahanamu. Na limetukuka jina la Mola wako mlezi mwenye ukarimu na utukufu. Alhamdulillahi, Allah hana upungufu. Hadi mbinguni kote kasambaza uadilifu, sifa njema zote zake ni acheni tu ni msifu. Hamuioni hii ardhi ilivyokuwa tandiko, na kafanya kulala kwetu kuwa ni mapumziko. Na mnajua Allah yupo popote pale mlipo, muweza wa kila kitu, msimchukulie simple people. Hebu zioneni nyota jinsi zilivyopangana, liangalieni jua asubuhi na mchana, jioni mwezi unatoka na jua vinapishana, nyota zinatoka tena soon as jua likizama. Mungu kaniumba mimi, lipi linashindikana? Kama kamuumba Adam bila baba wala mama, kakutanisha bahari zisizoingiliana, ameumba mbingu saba na wala nguzo hapana. Akaitandaza ardhi, ona alivyoitawanya, ina mabonde, milima, vigingi vimesimama. Akaeneza majini, binadamu na wanyama, ndege, wadudu, samaki na vingi viko bayana. Akatumbia kifo, akaeka na kiama, ama peponi milele au motoni mtajazana. We na ibilisi wako umuonaye we maana. Nacheka nikisikia, oh Baba Yesu Bwana. Basi ole wao tena ole wao sana wanaopakaza uongo kuwa Mungu ana mwana. Hakuzaa, hakuzaliwa na wala hajafanana na kitu chochote kile. Mungu mfanowe hana. Si wao si baba zao, wote wamepitikiwa na hao walimu wao elimu wangepatiwa. Mungu hakula mkate wala hakunywa maziwa. Mkisikia ukweli msijirushe kama njiwa. Sifa njema zote zake anastahili kusifiwa. Allah ni mwadilifu pekee mkusudiwa, hana baba hana mama, hakuzaa hakuzaliwa, wala hana mshirika ukadhani atasaidiwa. Hana mke wala hali ukadhani atapikiwa, hasinzii na halali ukadhani atatandikiwa. Ufanyalo anaona na pia unaandikiwa na malaika wawili, kiama utakabidhiwa. Mungu amekutekea kabla siku hujazaliwa, kabla hujatiwa shepu, sura na roho hujatiwa, kabla haicho cheo chako kuitwa mheshimiwa, na vyote ulivyo navyo kabla hujatunukiwa, kabla hata kuwa baba mke ukakabidhiwa, au kuwa mama fulani au mke mtarajiwa. Kaumba majini na watu, lengo ni kuabudiwa, na ile siku haiko mbali, ile siku tulioahidiwa. Ingekuwaje huo pumzi ungekuwa unauziwa, au hatua za miguu ungekuwa zinalipiwa? Unadhani ungelifanya ulioharamishiwa, au ungelijitahidi uliofaradhishiwa? Mungu ameumba mito akaumba na maziwa. Kuna viumbe wengine bado hawajavumbuliwa, na kila mmoja kivyake riziki anaruzukiwa, kila kiumbe kivyake baraka anabarikiwa. Haujasikia stori Adamu alisujudiwa, isipokuwa Ibilisi laanatullah aliyelaniwa. Sana wewe mwanadamu leo unapitikiwa, kimkufuru Mungu jua motoni utatiwa. Asalamu alaikum.